Karibu tena Tubone Media ambapo unapata vitu vya habari za michezo na burudani kwenye usajili wa Simba na usajili wa Yanga. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zingine kutoka kwetu. Habari moto kutoka Msimbazi, Simba FC wamefanya usajili mpya kwa kumleta beki chipukizi mwenye kipaji kikubwa Vedastus Msinde mwenye umri wa miaka 19 tu kutoka TMA Stars. Lakini swali kubwa ni je, huyu ndiye beki atakayeimarisha safu ya ulinzi ya Simba na kuleta ubabe wao wa zamani? Hebu tuzungumzie kwa kina hapa kwenye Tubone Media, na kwa mara nyingine tena hakikisha umesubscribe. Na kwanza kabisa hebu tumjue huyu Vedastus Msinde ni nani? Msinde anatokea klabu ya TMA Stars, timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania maarufu kama Championship. Na licha ya umri wake mdogo wa miaka 19 amejipatia sifa kubwa kutokana na uchezaji wake wa kuvutia kwenye nafasi ya mabeki wa kati. Simba wamemsajili kwa mkataba wa miaka 2, ishara tosha kwamba wana mpango wa kumkuza, kumtumia kwa muda mrefu. Simba wamefanya usajili wa beki wa kati kutoka Championship, ligi inayoshiriki timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza TMA ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Championship. Wamemsajili beki kinda kabisa mwenye umri wa miaka 19. Sasa Simba imepata changamoto kubwa sana msimu uliopita kwenye safu ya ulinzi wakati mwingine majeraha ya wachezaji kama vile Abdulrazak Hamza yaliwalazimu wachezaji wa beki wa pembeni kucheza nafasi ya kati, jambo ambalo lilileta udhaifu mkubwa kwenye mechi ya CAF na hata kwenye ligi kuu. Kwa hivyo kuwasili kwa Msinde kutaleta matumaini mapya. Ni beki mwenye kasi, nguvu, ujuzi wa kusoma mchezo, hasa kwa ajili ya mashindano makubwa ambayo Simba watashiriki. Na sasa hemu tuchambue uwezo wa ndani zaidi wa Vedastus Msinde, na ana sifa kuu nne ambazo zimemsababisha kocha Fadlu Davids kumuhitaji katika kikosi cha Simba. Sifa ya kwanza ya Vedastus Msinde ni kasi. Anaweza kumkimbiza mshambuliaji kwa kasi bila kuruhusu nafasi ya kushambuliwa. Hiyo ni sifa ya kwanza, kasi. Kijana ana kasi sana. Na sifa yake ya pili ni nguvu na urefu. Ukimwangalia Vedastus Msinde amepanda hewani, ni mrefu na ana nguvu. Yupo imara kwenye mipira ya juu, hasa kona na mipira ya adhabu ile, na hii inampa nguvu kutokana na kimo chake alichonacho, ni mrefu afu ana nguvu. Na sifa nyingine ya Vedastus Msinde ni kupanga safu ya ulinzi. Licha ya umri wake mdogo, anaonyesha kuelewa uwezo mkubwa wa kupangilia mabeki katika safu yake ya ulinzi. Hiyo ni sifa ya Vedastus Msinde, na nyingine ni kupiga pasi safi. Kijana ingawa na umri mdogo, lakini anajiamini na anapiga pasi safi. Kumbuka Simba tayari wana mabeki wazuri kama vile Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue, lakini kuja kwa Msinde kunaleta ushindani mkubwa, jambo litakalosaidia mabeki wote kuimarika zaidi. Na kama utapata nafasi ya kucheza CAF Champions League, itakuwa nafasi kubwa ya kujifunza na kuonesha uwezo wake bara zima la Afrika. Ingawa watu wengine wamekuwa na comment, mashabiki wamekuwa na comment nyingi kwenye baada ya usajili wa Msinde, na baada ya usajili huo mashabiki wa Simba na wadau wa soka wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wengine wanasema Simba wamefanya jambo sahihi kwa kusajili beki wa kati kijana, huku wengine wakiona bado wanahitaji beki mwenye uzoefu zaidi. Maoni machache kutoka kwa mitandao ya kijamii inasema hivi: shabiki mmoja alisema huyu kijana anaonekana kuwa na kipaji, hongera Simba kwa kumgundua mapema. Hiyo ni comment ya shabiki mmoja, lakini shabiki mwingine anasema tunataka kuona mabeki wenye uzoefu mkubwa zaidi kafu. Na mwingine akamalizia na kusema wewe alichukuliaje hili? Tuandikie maoni yako hapo chini. Sasa hayo ni maoni tu ya mashabiki, wamekuwa na maoni mbalimbali. Sasa we kama shabiki wa soka, shabiki wa Simba, wewe una maoni gani juu ya Novatus Msinde baada ya kusajiliwa Simba? Na kwa jumla usajili wa Vedastus Msinde unaonyesha Simba wanajipanga sio tu kwa sasa bali hata kwa siku zijazo, maana wamemsajili Mchezaji kinda kabisa mwenye umri wa miaka 19. Je, huyu ndiye beki atakayeleta mabadiliko makubwa kwenye safu ya ulinzi ya Simba? Hilo ndo swali ambalo wanajiuliza watu wengi, na sasa tunasubiria maoni yako wewe, tupe maoni yako hapo kwenye comment, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Swali linakuja, je, huyu ndiye beki ambaye ataweza kukizi vigezo vya Simba? Ingawa ma comment ni nyingi, lakini tunataka tujue na wewe comment yako ni ipi. Dondosha comment hapo, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Tutakutana wakati mwingine. Mimi ni Tubone Media, keep watching. Bye bye.